Dr. Tulia safi! Mama Samia oye! Mheshimiwa Spika wa Jamhuri, Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, dada yangu kipenzi Dr. Tulia Ackson, ni heshimu itifaki akiwemo Mheshimiwa diwani hapa na viongozi wote. Mimi na maneno kama matatu ama manne. Jambo la kwanza nikupongeze sana Mheshimiwa Spika, unafanya kazi nzuri. Kazi ya leo ambayo nyinyi wote ni mashuhuda, amejenga kwa gharama zake ili soko za kwake. Gharama alizozitumia kujenga hapa ni fedha zake ambazo angeamua afanyie shughuli nyingine, lakini amezitoa kwa wananchi wa Soweto, wananchi wa jimbo la Mbeya mjini. Nani kama Tulia Ackson? Dr. Tulia amejenga hapa soko linakusanya kila mtu, mwana CCM asiye mwana CCM, mwenye chama asiye na chama, wote anatoa huduma kwa wananchi wake. Nini ninachotaka niseme? Uongozi toa Mwenyezi Mungu, si ndio jamani? Mwenyezi Mungu aliamua Dr. Tulia awe mbunge wa Mbeya mjini, awe spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Bahati mlioipata wananchi wa Mbeya mjini, sisi watu wa Songwe tunaitamani kweli kweli, ingekuwa ya kwetu. Lakini nyinyi mmepata bahati kubwa sana ya kuwa na spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sisi wabunge wenzake wa kanda ya Nyanda za Juu Kusini tumesema spika wetu tutamlinda, tutamtetea na tutamsemea kila mahali. Huo ni wajibu wetu. Kumpoteza Tulia, kumpoteza spika ni makosa ambayo tutakuwa tumeyafanya sisi kwa makusudi. Hatutakubali. Haya nawaeleza wananchi wa Mbeya, msije mkadanganyika. Msije mkadanganyika. Hakuna spika wa viwango kama Dr. Tulia Ackson. Lakini sisi wa majimbo mengine ni mashuhuda. Kila unapopita njiani bajaji Dr. Tulia. Ukipita boda boda Dr. Tulia. Unaona anajenga nyumba za wajane walioharibikiwa. Unaona anajenga kwenye masoko, unaona kila mahali. Mnataka nini nyinyi wananchi wa Mbeya mjini? Mnataka nini? Maendeleo, ngoja niwaeleze, maendeleo hayanaga chama. Uongozi unaofanyika huu ni yeye, jitihada zake na kudra za Mwenyezi Mungu alizozijaza ndani yake. Si hii nalisema kwa sababu moja, watu wanasema oh sijui ni nani nani. Nawaambia ukweli, anayofanya kule ni Dr. Tulia, wala si mtu mwingine yote. Kwa hiyo nawaeleza ndugu zangu, mkikaa najua mnaelewa. Uongo jamani? Kila mmoja hapa linamuingia ndani. Uongo? Nyinyi wenyewe mnasema kwa kweli mimi niko Chadema lakini dada Tulia anapiga kazi. Uongo jamani? Uongo jamani? Kwa hiyo huyu anapaswa kuungwa zaidi ya vyama vya siasa. Tunapaswa kumlinda zaidi ya vyama vyetu vya siasa. Huyu ni kiongozi wa kitaifa, na sisi tumesema jamani, Tulia tunaye sana hapa Mbeya, tunaye sana. Sasa kwa kazi nzuri aliyoifanya, na mimi nikasema siendi Tunduma kule boti bila kushuhudia kazi nzuri ya Dr. Tulia. Umeianzisha kazi. La kwanza nimemwambia mkurugenzi hapa kabla hatujafika hapa, nimemwagiza watakaa na soko hili hapa wajadiliane namna bora tukusaidie na wewe umefanya kazi kubwa, tumsaidie. Umenielewa? Sijui kama umenielewa.
Tumsaidie. Nani kama Tulia Ackson? Tunataka tumsaidie. Sasa hivi pumzika, sasa tutafanya sisi. Sawa bwana. Tunataka tumsaidie namna bora. Kwa hiyo yeye na wataalamu, mwenyekiti wa soko na wengine watakaa, watajua namna bora, tutajua jinsi ya kutafuta fedha, tukumalizia hapo. Na mimi nikwambie Mheshimiwa Spika, nachangia milioni 2 kwa ajili ya hii. Sasa mtu anafanya kazi nzuri, kwa nini tusimunge mkono? Nani kama Tulia Ackson? Haya, tusikilizane. Tusikilizane. Kwa hiyo sehemu ya mchango tumeshaanza nayo, nimeanza nayo mimi, sawa bwana. Hili soko tutalijenga, na nikuhakikishie Mheshimiwa Spika, sasa hivi pumzika, wewe utakuja kuzindua tu hapa. Sasa kazi kwenu, kazi kwenu. Tumeshamleta huyu hapa na yupo sana hapa, sio tumlete, tumeshamleta na yupo sana na inatosha wakubwa. Kwa hiyo ndugu zangu wa soko la Soweto la mitumba, niwaondoe wasiwasi, tutajenga. Mwenyekiti wa soko tumeshamaliza, yani hesabu imeshakuwa sawa bana, hesabu imeshakuwa. Mimi najua nitakaa na mkurugenzi na wadau wangu wengineo, tutajua namna bora, lakini mdau namba moja ni mimi mwenyewe. Haiwezekani spika azungumze alafu tushindwe kutekeleza. Mimi najitakia mema. Mkuu wa muhimili, mkuu wa muhimili. Hebu mnajua, si mnamuonaga akikaa pale kwenye kiti chake pale? Si mnamuonaga? Mnajisikiaga raha, si ndio? Nyewe wenyewe mnasema mbunge wangu yule. Naonaga mnavyojishauaga huko kwengine. Nawaona sana. Mheshimiwa Spika, ngoja nikwambie hao watu wako tukikutana nao kule mbele, ukiwa huko mbele pale, wakati mwingine watu wao utasikia mbunge wangu huyu, wanajidai kwa wewe kuwa pale mbele, na amejaa kwenye kile kiti kweli kweli. Bunge la viwango, si mmeona bunge ile alivyoliendesha? Ametunyoosha pale mawaziri kweli kweli, uongo jamani? Lakini amefanya vile kwa lengo la kumsaidia Mheshimiwa Rais. Na sisi tumeahidi maelekezo yote ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Spika Dr. Tulia tutayafanyia kazi. Kwa hiyo ninawaomba sana wananchi wa Mbeya mjini wote kwa ujumla, wananchi wa Soweto, mama wa kwetu hatumwachi, tutakwenda naye na upo sana hapa.